Kwa jina naitwa Hafiz Isa.
Naona hapo unauza games mbalimbali za Tanzania. Labda ungetueleza tu hichi ambacho unakifanya na unafanya nini hasa, na
Sisi hapa ni tumekuja kama kuwakilisha kama jinsi tunavyotengeneza hizi product kabisa. Sisi hatuchukui product kutoka nje, ni product ambazo tunatengeneza sisi wenyewe hapa kutoka Tanzania. Tuna mashine yetu pale ipo, tunafanya casting, baadaye kutoka casting tunafanya polish, kutoka polish inakuja inapatikana kitu kabisa ambazo kama hivi unavyoviona chini hapa.
hapo nakuona una mfano kama hizi. Hizi ni ambazo tayari zimekamilika au hizi zinakuwa ni fresh kutoka?
Hizi zinakuwa ni fresh, ni ambazo zinakuwa rough stone ambazo hazijapolishiwa kabisa. Tena hizi tunajaribu kuziunga hivi kama hivi, baadaye tunaweka sokoni.
Na hizo na hizi tofauti yake ni nini hasa?
Hii tofauti iko kitu kidogo. Hii tofauti ni kubwa, maanake hii inavyokuwa hivi inakuwa bado haijafanywa polishing, maanake haijatreatiwa. Shafahamu, lakini tunavyoifika hivi inakuwa tayari inakuwa ishafanywa polishing, ishafanywa kila kitu, kwa hiyo thamani yake inakuwa inaongezeka pia.
Mfano ya kawaida hii inakuwa ni shilingi ngapi na hii huku inakuwa ni shilingi ngapi kwa kawaida kwa mtu labda ambaye anatamani avae Tanzanite au nini?
Sasa hii kwa kawaida bei yake inakwenda tofauti tofauti kutokana na rangi. Shafahamu. Na hii pia hivyo vinatokana na rangi pia. Lakini inavyokuwa hivi kama jiwe tu peke yake inakuwa ni bei rahisi kuliko ikiwa hivi.
Kama hizi mfano shilingi ngapi? Pair.
Kama hizi hapa mimi kwa pair nauza 100,000. Hizi kwa pair. Lakini unaweza kukuta kama hizi zikiwa kwenye earrings kama hizi, unaona, ambazo hizi zishakuwa kama hivi, bei yake zinakuwa tofauti tofauti. Kama hii, kwa sababu jiwe pia inatokana na mfano jiwe kama hili huwezi kupata ikawa size hii stone, inabidi inakuwa ukitreat, maanake ikiwa kama hivi huwezi kupata jiwe kubwa kama hivi. Kwa hiyo hapo ukitoa unapata jiwe dogo kama hili hapa, umeona hili?
Kwa hiyo hii yenye ukubwa huu ndo utapata jiwe
Inaweza kupata jiwe dogo ambalo likiwa safi kama hivi.
dogo haya. Kwa hiyo hii ambayo naiona kubwa hii imetoka kwenye jiwe kubwa zaidi.
Jiwe la kuwa kubwa zaidi.
Cha kuambia Watanzania labda au nini? Mfano kama hii ambayo naiona hii chain yenyewe ni ya Tanzanite peke yake.
Hii ni Tanzanite.
Maana yake mpaka hizi huko ni Tanzanite.
Ni Tanzanite ndio.
Na hii gharama yake ndio inakuwa kama shilingi ngapi?
Na hii gharama yake inafika 4,400,000 pia.
Bana. Na labda niulize cheni ya thamani zaidi ambayo inaweza ikatoka kwenye Tanzanite inaweza ikaenda mpaka kiasi gani labda kulinganisha hii na nyingine labda, au hii ni grade gani labda?
Kwa hii ni grade ya kawaida kwa sababu hizi wanaita beads. Tafahamu, ni beads ambazo ni hizi stone ambazo zinakuwa za kawaida tu. Tafahamu, ambazo zina just polishing na nini, cutting zake zinakuwa nzuri. Ndio tunapata kitu kama hichi. Sasa huu wingi wa hizi stone ndio unasababisha bei inakuwa juu. Na humu pia tumeinclude kama hizi metal zinakuwa silver na hizi stone zinakuwa ni American diamond ambazo zinaitwa zirconia. Ambazo ni just glass tu ambazo no value. Lakini kwa urembo inaongeza kitu kingine.
Kulinganisha let's say pete kama hizi ya diamond na ya Tanzanite, bei zake zikoje? Hii ndio inakuwa ni ghali sana au inakuwaje?
Diamond ni kitu kingine. Sababu Tanzanite pia iko juu kwa sababu diamond ni precious stones na Tanzanite ni semi precious stones. Kwa hiyo katika precious stone na semi precious stones, diamond inakuwa iko bei yake juu kidogo.
Juu kidogo. Aisee, pamoja sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina nilikwambia naitwa Hafiz Isa.
Bwana, asante sana.
Sawa, nashukuru.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.